Hata hii crowd.
Kama kawaida ya mama yeyote mjamzito kutegemea kupata mtoto, Eunice Auma alijifungua salama watoto mapacha wakiwa katika hali nzuri ya kiafya, kwani kila mmoja wa watoto hao alikuwa na uzani wa kilo 4.5.
We had to resuscitate them because of the slightly poor score. We successfully resuscitated them and brought them quickly to intensive care unit, where, as you can see, they have been stabilized. The weight of the babies was 4.6 kilograms. They were male twins.
Lakini furaha yake ikawa kama ya mama kuku kuhofia mwewe, kwani hali ya watoto hao ikaanza kudhoofika, hivyo wakahitajika kupata matibabu ya haraka huku Nairobi. Madaktari walisema wanahitaji msaada wa shirika la AMREF kuwasafirisha watoto hao mapacha kwa ndege hadi hospitali kuu ya Kenyatta hapa Nairobi ili kufanyiwa upasuaji maalum. Matumaini ya Eunice yalianza kudidimia pale iliposemekana kwamba hakukuwa na nafasi katika kitengo maalum cha watoto wanaozaliwa katika hali kama hiyo hapa Nairobi. Wazazi wa watoto hao, Eunice Auma na mumewe Frederick Odhiambo, walionyesha masikitiko yao hii leo kuwapoteza wana wao kutokana na ukosefu wa nafasi kwa watoto wenye hali kama hiyo katika hospitali kuu ya rufaa ya Kenyatta.
Wakaniambia kuna watu wa AMREF wenye watakuja kunisaidia ili wapeleke Kenyatta kuwafanyiwa operation ikiwa itawezekana.
Furahia kweli kupata watoto wawili wa kiume na ile alikuwa na shida, lakini nilikuwa najua shida itaisha kulingana vile nishaambiwa ati serikali itasimamia ili watibiwe, lakini bila na huzuni kuwa walituacha kighafla.
Nikiripotia Nipashe Wikendi, mie ni Swaleh Mdoe.